Henry Joseph Shindika sio jina jipya, sio jina ambalo ni geni, ni mchezaji wa zamani wa Simba, moja kati ya viungo bora labda kusema katika upande wa ukabaji kwa kutokea, bado anaendelea kukipiga pale katika klabu ya Mtibwa Sugar. Hapa tunakwenda kuangalia tukio kubwa la Henry Joseph kwenye mechi hii ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Alifanyaje Henry Joseph?
Musa, sasa naomba tukumbuke zile foul nilizokuwa namhesabia Henry Joseph.
Ndio.
Hapa kuna tukio. Huyu nani?
Anaonesha nini?
Huyu ni nani? Huyu. Huyu.
Sio Kaseke.
Jezi namba 7. Nani?
Sio Deus Kaseke.
Deus Kaseke wa. Sawa. Itizame kwanza hii foul ambayo alichezewa Dilunga. Sawa. Halafu Henry Joseph amekuja, angalia nini Henry Joseph hapa anakuja anafanya. Naomba utizame vizuri Musa. Sawa. Ilikuwaje Henry Joseph alianza kuonyesha kadi ya njano kisha akaonyesha kadi nyekundu, alafu kadi nyekundu ikafutwa?
Hakuwa na kadi ya njano.
Hakuwa na kadi ya njano. Tumeona hapa foul za kadi za njano, tumeziona zote zilizotolewa.
Ndio, za kadi ya njano. Kwa hiyo kama kumuonyesha nyekundu ilibidi amuonyeshe straight.
Inge yeah.
Angemuonyesha moja kwa moja bila kumuonyesha kadi ya pili ya njano.
Yes. Kama foul, kama Henry Joseph angekuwa amecheza foul inayostahili red card, angemuonyesha moja kwa moja.
Red card.
Lakini
Alijua nayo kadi ya njano.
exactly kwa nini alijua?
Kwa hiyo alimuonyesha ya pili.
Kwa sababu mimi nimejaribu. Hii mechi imechezwa lini Musa? Siku ya Jumamosi. Jumapili nilikaa nimeitizama sana hii mechi. Mwangalie Deus Kaseke na kumbuka kitendo cha Deus Kaseke katika goli la nyavu against Yanga. Ni mshawishi mmoja mzuri sana.
Yanga pale na mfua.
Deus Kaseke kama ananisikia, atakubaliana, anajua kushawishi.
Ana damu ya Alamasi atakuwa.
Unaona, anajua kumshawishi mwamuzi, anajua kuforce kumshawishi, na unamwona amefanyikiwa kumshawishi Emmanuel Mwandembwa, pamoja na kwamba foul iliyochezwa haikuchezwa na Henry Joseph ambaye hakustahili hata kuonyesha hiyo kadi ya njano. Aliyecheza foul ni nani? Ni huyu hapa ni Kennedy. Sawa? Huyu ni Kennedy aliyecheza hiyo foul. Angalia, tuangalie kuanzia mwanzo foul hapa kamdondosha Dilunga, mpira unaondoka, wakati Henry Joseph anakuja kupiga ule mpira, yeye anakita chini. Anafanyaje?
Mkono wa Henry Joseph haukumpiga usoni.
Wait. Kwa nini mkono wa Henry Joseph umpige? Mtu anaenda anakita. Tizama picha hii hapa. Sawa. Kamdondosha hapa kwanza Dilunga, kamweka chini, anaforce, ametanguliza mpira.
Kamsukuma.
Unaona huo mguu jinsi alivyopita?
Alikuwa apigi mpira.
Yes, yeye alikuwa anakita.
Yeye ndo alikuwa anakita.
Sasa aliyecheza foul hapa ni nani? Nani aliyecheza foul hapa?
Kwa hiyo hii mwana
This was supposed to be a foul kuelekea wapi? Kuelekea Singida.
Singida.
But nini kimemfanya Emmanuel Mwandembwa kuna nini? Hii foul kuipeleka Singida?
Na alikita na kupiga. Yaani alikita pamoja na akasema acha nipige kwanja.
Yes. Huyo yes, anakita wakati nani Henry Joseph anakuja kuupiga ule mpira.
Na anataka kupiga la kwanja.
Henry Joseph came to play the ball. Huyo amekuja kublock ule mpira, lakini ameblock in a dangerous manner.
Nani alimwambia Mwandembwa kwamba ilikuwaje, ni inafutwaje hiyo kadi hapo hapo?
This is called eh? Nitafika huko kwamba kwa nini hiyo kadi iliweza kufutwa. Hiyo kadi nyekundu aliyoonyesha Henry Joseph, kwa nini iliweza kufutwa? Ni kwa sababu Mwandembwa bila shaka alimuonyesha Henry Joseph kadi ya njano, sawa, kisha akamwonyesha kadi nyekundu. Wakati nadhani anaandika atakuwa amegundua kwamba mbona jezi namba ya Henry Joseph si haipo kwenye rekodi ya yellow card.
Anaandika.
Lakini kumbuka Henry Joseph katika mechi hii mpaka kufikia dakika ya 45 ya mchezo alicheza foul 6, zile ambazo tulikuwa tunazihesabu Musa. Sawa, foul 6 alikuwa amezicheza.
Kwa hiyo inawezekana mentality ya Mwandembwa alijua bana, huyu mimi nishamuonyesha kadi ya njano. Sawa Sheikh?
Sawa.
Sasa katika kumaliza hii hapa, ushawishi wa Deus Kaseke ulimsababisha Mwandembwa, uliona reaction yake kwamba tulia, kuamini kwamba aliyecheza foul ni mchezaji wa Singida.
Oh, haya bwana. Ushawishi unahitajika. Tulishuhudia pia wachezaji wa Al Masry wakiweza kumzongazonga mwamuzi, tukaja pia tukaizungumzia hapa. Wachezaji wetu wanahitaji saa nyingine pia kuwa na ushawishi hususan katika mechi hizi za kimataifa. Hiyo ilikuwa ni kadi nyekundu ambayo ilikuwa hewa.